Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Harmonize pamoja na Mwijaku wakijaribu kubishana kwa hoja kuhusiana na kauli ambayo Harmonize ameweza kuizungumza kwamba kwa upande wake amekaa na kutafakari na kupata majibu kwamba inawezekana huenda anasema ni huenda, sio kwamba ni 100%, no, ni huenda Mungu akawa ni mwanamke, kwa sababu yeye amesema kwamba bwana, ukifikiria sana vitu mbalimbali ambavyo vinafanywa na mwanamke hapa duniani, upatikanaji wa binadamu na kila kitu, basi anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa huenda laiti kama Mungu angelikuwa ni binadamu angelikuwa ni mwanamke. Lakini bado tunarudi tu pale pale. Hata yeye pia ameweza kukiri na akasema kwamba pia yuko sambamba na maandiko matakatifu, anasema Mungu hafananishwi na kitu chochote kile. Mungu hafananishwi na kitu chochote kile. So tuendelee kuwasikiliza wakizungumza kwa hoja.
Sasa Mwijaku, unajua mimi kwako na wewe una akili nyingi sana, lakini leo umeniangusha sana.
Hapana, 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 hapana.
Kwanza, okay, anyway, sitaki kucheka. I have to be very serious ninapo explain hichi kitu. Sitaki kucheka.
Mm.
Si internet yako imegoma. Wananisikia vizuri?
Mimi nakusikia vizuri mno.
Sawa. Kwanza, in a normal sense, wananisikia?
Mm.
In a normal sense, kabla tujaenda kwenye vitabu vya dini vinavyosema, in normal sense it's shame on you. Tena wewe ndio utakiwa kama Muislamu useme astaghfirullah, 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 na useme ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kama wewe ni Muislamu, huwezi kuita mama yako alokuweka tumboni miezi 9 eti kitu kidogo. Ayu, unatumia akili, kitu kidogo
Ah, wewe kwako unakiona kikubwa, kwa Mungu ni kidogo.
yani. Kwao ni kwa Mungu au kwako wewe, tuelewane.
Kwa Mungu kumbebesha mimba, kuingia leba, kujifungua ni kitu kidogo sana kwake hicho.
Ah, yani ninachomaanisha,
Na ndio maana Mungu bado akamwona mwanamke ni dhaifu, akamwambia wewe mwanamke utaongozwa na mwanaume, kwa sababu anajua mwanamke ana udhaifu.
Mwijaku, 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 naomba unisikilize, naomba unisikilize Mwijaku, naomba unisikilize.
Na kusikiza vizuri mno.
In a normal sense, kabla sijaenda kwenye vitabu vya dini ambavyo ndo nitakujibu jibu lako vizuri. In normal sense, wewe kama ni Muislamu uliyekamilika, inatakiwa umuombe maghfira Mwenyezi Mungu, useme nimekosea, kwa sababu huwezi kusema Mungu ni yani mtoto eti mwanamke ni kitu kidogo.
Mm. Mm.
Kwa nini mwanamke kitu kidogo, mwanaume kitu kikubwa? Cha kwanza.
Mm.
Lakini cha pili, Qur'ani hiyo hiyo au kitabu cha dini ulichokizungumza ambacho kimesema kwamba mwanamke ni kiongozi kwa mwanaume. Sina uhakika na aya yako ulikomalizia.
Mwanaume, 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 mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Ah, sawa sawa sawa. Okay. Kitabu hicho ulichozungumza sina uhakika kama ni Qur'an kwa sababu sijui vizuri Qur'an.
Hiyo ni Qurani.
Inawezekana mwenzangu kawa anajua zaidi. Qur'an hiyo iliyosema kwamba mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke kwa sababu mwanamke ni dhaifu, hajui chochote, inatakiwa aongozwe, si ndio, na mwanaume. Lakini pia Qur'an hiyo ndio imeweka sheria kwamba mwanaume anahalalishiwa kuwa na wanawake wanne na sio mwanamke kuwa na wanaume wawili au kuwa na wanaume watatu.
Ndio. Safi, safi. Umeingia kwenye mtego wangu niliokuwa nautaka.
Qur'an hiyo hiyo, Qur'an hiyo hiyo.
Umeingia kwenye mtego wangu. Ngoja. Umeingia kwenye mtego wangu nilotaka.
Mwijaku, subiri basi.
Eh, vizuri umeingia.
Mwijaku, this is very serious.
Eh, na mimi ndo nimependa.
Yani this is very serious. Usipayuke. Yani hapo unazungumza dunia, unazungumza maisha ya watu, unazungumza mentality za watu.
Mm, mm, mm,
Sasa in a very common sense, it's a very normal sense. Mimi nadhani kwamba tukienda kwenye vitabu vya dini tutaibua ghasia nyingine za watu, sababu naamini kuna watu wana elimu zaidi ya dini kutushinda. Kwa hiyo mi naomba mi nawe tuzungumze tu as a human being, si ndio?
mm, mm,
Na share mtazamo wako na mimi nitashare mtazamo wangu pia. Aha.
mm.
Lakini sasa yani huwezi kuniambia kwamba mwanaume mmoja sawa, mwanamke na udhaifu wake wote, lakini mwanaume mmoja anaweza akawa na akili kuwashinda wanawake wanne, yani akawa anaongoza wanawake wanne, yani kwamba akili za watu wanne zikawa chini ya mwanaume mmoja. Ukitumia tu human sense, Yaani ukitumia tu akili ya kawaida sidhani kama inakuja. Kwa hiyo ndio maana nikasema tusizungumze kwanza kwenye vitabu, kwa sababu usikute kuna watu, sio usikute, reality ilivyo, kuna watu wanajua vitabu kutushinda sisi. Turudi tu kwenye normal sense. Inakuwaje mwanaume ndo ahalalishiwe kwamba anaweza kuwa na wanawake wanne? Kama ulivyosema, mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Hicho kitabu unachozungumza huenda usikute kijaandikwa mwanaume ni kiongozi kwa wanawake, imeandikwa mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Lakini hawa wanawake wanne sasa tumewekewa pale, mrefu mmoja, fupi mmoja, mwembamba mmoja, mnene mmoja. Mwanaume mmoja anawezaje kuongoza wanawake wanne? Yaani akili za watu binadamu wanne zinaweza kuwa chini ya mwanaume mmoja? Hai make sense. Cha kwanza.
Kwako ndo hai make sense. Sema kwangu hai make sense.
Kwa hiyo reality ni kwamba ukisema kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mi nadhani hata swala la wanaume kubadilika, kujibadili kutaka kuwa wanawake kwa namna moja ama nyingine, my opinion, kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kwamba nadhani ni laana. Sisi wanaume tumepigwa laana ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajiaminisha na kujimilikisha, na ndiyo maana utakuta kuna mtoto anazaliwa mwanaume lakini ana homoni za kike. Sio kwamba anataka, kuna watu wanaokuwa mashoga kwa tamaa, tunawajua kwamba bwana huyu alikuwa ni mwanaume vizuri tu, lakini bwana sasa hivi ameharibikiwa. Umeona bwana ameharibikiwa, tamaa zake, tamaa za maisha tunawajua.
Kwa tamaa ya maisha.
Lakini kuna mwingine mtoto anazaliwa, mtoto wa kiume anazaliwa tu automatically ana homoni za kike, ni mwanaume ana homoni za kike. Ni laana hiyo, kwa sababu wanaume tunajimilikisha sana, tunajiona kwamba sisi ndo kila kitu, na tunahisi kwamba mwanamke is a second human being, is a second human being, mwanamke si chochote, is just a second human being. Hizo ni laana zinazokuta. Ukiniambia kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, sikutegemea eti kutegemea kwa mtu kama wewe Mheshimiwa MWIJAKU ambaye unaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini mwanamke siwe kiongozi? Unajua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mimi nimefuata Qur'an. Ndio maana nakwambia, sijakwambia kiongozi.
achilia mbali Quran,
Arrijali hawezi, ndio maana mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
in a normal sense, tukiachilia mbali Quran, tukiachilia mbali Bible, in a normal sense, nadhani unachokizungumza ni common mentality na ambazo ndo tumekuwa nazo, ndo tukiwa tukiaminishwa hivyo kwamba mwanaume is the first priority, then mwanamke second priority. Ila mimi ninachoamini, kila mwanadamu yeyote anaweza kufanya kitu chochote na anaweza kufanya chochote, anaweza kushika nyadhifa yoyote, haijalishi kwamba ni jinsia gani, awe mwanaume awe mwanamke, si ndio? Swala la kusema bwana mwanamke hawezi kufanya chochote bila mwanaume, sidhani kama lina make sense. Utakuja baadaye unagundua kwamba basi kumbe hata mwanaume hawezi kufanya chochote bila mwanamke in a normal sense. Na according na kuna kuunganisha hicho, umesema wewe mwenyewe, umetoka kusema kwamba wewe ukiwa umevurugwa huimbagi wewe. Kwa hiyo it means unagundua kabisa, kumbe basi hata mimi nategemea kwa asilimia kubwa, pengine siwezi nika conclude 100% kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishwi wala hafanani, lakini kwa asilimia kubwa kutokana na maumbile yetu jinsi tulivyoumbwa na ukizingatia upatikanaji wa mwanadamu yeyote, kwa asilimia kubwa mama ndiye mwenye mchango mkubwa wa kumfanya binadamu kukamilika. Kama hujazungumza chochote, fikiria tu, muangalie kwanza, angalia sura ya mamako mzazi kwanza kabla hujasema chochote, alafu fikirie kwamba je, jukumu la kufanya wewe uzaliwe alikopo nalo yeye au alikopo nalo baba yako?
Ndio.
Sawa, alimpatia mchango na tunaheshimu hivyo, kwa sababu bila baba pasingepatikana mimba. Bila baba, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto. Natokea uelewe hivyo, baba anatia mimba, mama anazaa mtoto, ni vitu viwili tofauti. Mimba inaweza ikawa binadamu au isiwe binadamu, ni maamuzi ya mama. Kwa hiyo ina maana kwa mantiki hiyo it means kwamba kama Mungu sio mwanamke, basi kuna siri nzito ambayo inamfanya mwanamke aonekane special between yeye na Mungu, na ndio maana nakwambia basi tukubaliana kwamba mwanamke ni binadamu na nusu, sio tu binadamu wa kawaida. So usijilinganishe na mwanadamu. Sijapata hoja yoyote ya msingi ambayo imenifanya mimi nitengue kauli yangu niliyosema. Hujanipa hoja yoyote ya msingi. Vitu vyote ulivyozungumza havi make sense na havileti maana yoyote ambayo itanifanya sasa.
In a very common sense, it's a very normal sense.